Na hili gonjwa la korona ambalo limekumba nchi yetu na dunia kwa ujumla, sisi wakala wa barabara Tanzania Tanga, hususan kitengo hiki cha mizani, tumehakikisha kwamba na sisi tunajikinga na hili gonjwa na kuhakikisha pia kwamba staff wote walio katika vituo vya mizani zote nne, Horohoro, Pongwe, Misima na Kwachaga, wamepelekewa vifaa vya kujikinga na korona. Kwa hiyo kuna vifaa vya maski kwa ajili ya kila mtu, kuna sanitizer zimesambazwa kila kituo, kuna gloves na pia kuna dispenser kwa ajili ya kuwekea hizo sanitizer kwenye milango yote ya vituo vyote utakavyopita. Kuna ndoo za maji kwa ajili ya kunawa, kuna sabuni. Kwa hiyo vituo vyote vifaa hivyo vimesambazwa, na zaidi pia kila tunapopita katika kituo tunahimiza kwamba stafu wajikinge na gonjwa hili la korona.
Sisi kama kituo cha mizani Pongwe tunapambana na kujikinga na korona kama ilivyo rai ya taifa letu, kuanzia uongozi wa juu mpaka sisi wengine wa huku. Na hatua tunazozichukua, kwanza katika kituo chetu cha mizani tumeweka sehemu za kunawa mikono. Kwa sisi wenyewe wafanyakazi tunapokuja kazini, kabla ya kufanya chochote na tunapokuwa hapa kazini, tunajitahidi tunanawa mikono kila baada ya muda. Halafu pia ofisi imetupa vifaa vya kujikinga na korona kama mnavyoona, tuna gloves za kutosha tu, tuna maski za kutosha. Halafu pia tunapokuwa ofisini tumebadili kidogo utaratibu tulikuwa tunaofanya zamani, ile distance yetu ya kukaa, huwezi kukuta tumekaa wote chumba kimoja. Kwa hiyo pale kwa operator wanakaa wawili tena kwa distance ya mita 1 na zaidi, cashier anakuwa peke yake, in charge anakuwa ofisini kwake. Kwa hiyo kama atafanya kuzunguka na kuzunguka kwenye ofisi moja, na hapo naendelea kuheshimu ile distance, na uliza kama kuna kitu cha kufanya nini, tunajadiliana, tunaenda hivyo. Lakini pamoja na hivyo tuna sanitizer kwa ajili ya kutumia kwenye mikono yetu. Iko mlangoni pale unapoingia, ziko maofisini, ofisi ya maoperator hii hapa kule chini kwa keshia, lakini pia kwa wasafirishaji ambao ndio sisi tunawahudumia, nao pia wengi tayari elimu wanayo, lakini pia wale ambao elimu hawana wakifika, cha kwanza tunawaambia kuna maji pale ya kunawa, wananawa. Halafu pia distance ya kumsikiliza huyu msafirishaji, mwanzo tulikuwa tunamsikiliza kwenye dirisha la karibu sana, lakini sasa hivi tumeongeza umbali kwa ajili ya kujiepusha na hilo janga, kwa sababu sisi tunahudumia watu ambao ni wengi, wanatembea mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tuna washauri wananawa mikono, wanakuja pale, basi tunawahudumia, tunawapa tiketi zao, wanaendelea na safari.
Sisi kwanza kabisa tunapofika tunanawa mikono yetu kabla tujaingia ofisini. Tukimaliza tunakausha, tunapaka sanitizer, tunavaa maski na gloves. Wengine wanakuwa wako salama, ila wengine wanakuwa hawako salama. Na pia hao ambao hawako salama, wengine unakuta mwingine mtu anakuwa ni mbishi kumwambia mwingine labda paka sanitizer kabla kunawa, anakuwa mbishi. Unampa sanitizer kupaka pia anakuwa mbishi. Kwa hiyo nakwambia corona ipo tu. Kwa hiyo ila kwa sisi tunajitahidi kujikinga.
Transporter wakishafika hapa na gari kupima kabla hawajaingia kwenye mzani kuanza kupima, kwanza kuna vitu ambavyo wanatakiwa tukabidhi, ambayo ni leseni ya gari, leseni ya dereva, kadi ya gari na document ya mzigo aliyobeba. Sasa kutokana na hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kupata hayo maambukizi ya corona kulingana na hivyo vitu ambavyo tunavitokea wanatukabidhi. Kwa hiyo basi sisi tunajikinga kwanza kabisa kabla tujaingia kwenye eneo la mashine hapo tunapofanya kazi za kupima magari. Hapo nje kuna ndoo ya maji na sabuni na tishu ziko hapo. Kwa hiyo tunanawa kwanza vizuri mikono yetu, tunakausha vizuri. Tukifika hapa kuna sanitizer hii tunapaka kwenye mikono vizuri, tunavaa gloves zetu, tunavaa maski, ndipo tunachukua hivyo vitu tunaendelea na kazi za upimaji wa magari. Wengine wanakuja tayari wanauelewa, wako salama. Mtu anakuja unamuona kabisa, akifika kwanza yeye mwenyewe kabla hajaleta chochote kwenda pale ananawa mikono, anakuja hapa. Wengine wanakuwa wameshavaa na maski wanazo, Basi tunakuwa tunafanya nao, tunamwangalia pia distance yetu kutoka hapa nilipo mimi mpaka na alipo mteja anayekuja transporter. Tumezingatia kidogo ile mita 2 ambayo wanashauri, au mita 1 mpaka mita 2. Kwa hiyo wengine wanakuja wako vizuri, wengine wanakuja hawako vizuri, hawajajikinga kwa vyovyote. Kwa hiyo hatupokei chochote kutoka kwake wala hatufanyi chochote isipokuwa tunamuelekeza vipi una maski kama anayo, wengine wanakuwa nazo lakini asitumia, basi anavaa. Kama anafika moja kwa moja kabla kwenda kunawa mikono pale, tunamshauri anawe mikono ndipo tuendelee.
Kulinda korona tunafanya usafi wa hali ya juu ndani na nje. Hasa zaidi tunaweka maji ya kunawa nje kabla tujaingia ndani, na hayo maji tunaweka dawa kwa ajili ya kuua vijidudu na kupaka sanitizer kwenye mishikio ile ya milango. Pamoja na meza zote tunafanyia usafi maji ya dawa na tunatumia hizo sanitizer kufuta kwenye meza.